A human rights activist. I'm from the US. I come for different reason, but today is a commemoration to remember our hero who was killed. I am among the Banyamulenge community.
So, what is the end goal? What do you want to achieve? What is that specific message you want to send maybe to the international community, human rights organization, and basically the world at large with regards to what is happening in the eastern part of DRC?
I believe most people, they still just ignore. As we want to raise our voice, this is not a start for today. It has been for a long time. Myself, I am a survivor from a genocide of Banyamulenge. I used to live in Kasai. My husband was killed. I was in prison with my seven children, including the pregnancy. Because of what? Because I was a Banyamulenge, only for the reason. And I believe whole world, whole nation, they try just to ignore. They look aside. Right now, my village, my people, my parents, my aunt, my uncles, they are in a situation no one can believe. They are in lack without even internet, because our own government, we try to silence, to do with nobody know it. So we are crying for help. Please, anyone who can take an action, please don't listen to us for nothing. We have been cried, we did the protesting, and the whole world is looking at what? It's looking at people like they are playing a game. Please, this is not a game. This is our parents. Drone without plane, without pilot. Because of the same drone without pilot, because of themselves, they're scared to die. Why are you scared to die? You go to kill the parents of someone. Our life is a matter. Our life is a matter. We are human right, human being as anyone. We are people who have a potential. Also, this is our country. Is where we come from. So, is mistake to be a Munyamulenge. Is sin. Is criminal. Somebody to come, our own government, pay another government, other countries, to go to kill his own citizen. Please, the people who are understand our voice, please, please don't ignore, don't try to look aside, because it's our own parents. This is not a history, and this is not, I'm sorry. I'm so sorry. Sometimes it hurts to see whole nation try to ignore while our people are dying. People are lacked. Government is assuring our people no one have access to hospital. No one have, we cannot even people who are wounded to take them to the hospital. Is the people who are not have any access to any life. They have, and the whole nation silent. I know genocide have happening. People try to say never again, never again. Is it a business? Can they do under business more than that? If the people want to take a mineral, take it, but let us live like everybody. That's the most cry out. I hope someone can take an action. Human rights, United Nations, peacekeeper, people knew for sure, whole world. That's most important. We are crying for help as a Banyamulenge. Right now we come to remember the man who sacrificed his own life to go to help his parents, who was killed with our own government. So what can we do? So
Thank you. Is there anyone with a question? Perhaps maybe there's something we have left out.
What?
Being a human rights defender, what are some of the injustices that are happening to the people there?
The most injustice is to see people are being killed, people try to ignore. And the most, most, most victim is women and children. Women have been raped. All the people who are 100 have been shot because they cannot run. So, like injustice.
We need justice. We cry for justice. The government, our own government. What exactly? We was divided by border. So what can we do? People come to take us, to kill us in our own country. We are not, look how many thousand refugees. They are running away because they try to have a life, just to live, not because the other countries is better than us. As you know, Congo is a very rich country. So it's not mean we run for hungry. No, we're seeking for life. We are seeking for life for our own parents as well. This, to be honest, for myself, I have an orphanage. So, okay.
Kwa majina naitwa Steven, wacha niweze kuuliza mchungaji, mnapolia kwamba mmeteuliwa kuwa nyinyi ndio mnafaa muweze kuuliwa kila siku, wakiwateua kwamba nyinyi sio Wakongomani, na government ya Kinshasa inaonyesha kwamba kati ya government kuna Wanyamulenge ambao wanaserve kwa government hiyo. Hao Wanyamulenge ambao wako kwa government ya Kinshasa ama ya Congo hawezi kuwa wao ndio kisa na maana sababu ya mataifa kutoweza sikia kilio chenu?
I think it's not everybody not mean corruption. There is so big corruption. Our own government. Everybody you know about money. You can sell even your own brother. But those people who are standing with the government, to be honest, is just like used as a screen. But what is going on inside is not what they are seeing. But if they have like sunlight, they can see what is going on. So I believe it's not like that. It has been not today. It has been to happen to me. I told you, 1998, I was under guns 24 hours, 7 days a week after they kill our husband. I am a widow from my own government. They came to take me from my own house. They took everything, everything. They say, "Put your hands up." The people, they try to say you are Rwandese. To be Rwanda is
Angefuatilia investigation ya huyu mtu mwenye alisema mwenyewe kwamba ameua Wanyamulenge, government itatumba. Government ya Congo ndiyo ingefuatilia Agathon Rwasa, lakini walistop investigation sababu walikuwa wameshirikia hicho kisa cha kuua Wanyamulenge.
Mmesema kwamba you're commemorating a hero. Are there maybe other people who have been killed that you also commemorating?
Yeah, okay. We are not only celebrating our hero, we are also remembering our victims who died. Our hero died just not because he want to come and die, but because he want to save our community. Ambao waliuliwa serikali ikiangalia, ilikuwa na majukumu ya kulinda raia, ikashindwa, ikashirikiana kuwaua, ndio sababu walikuja. That's why we are here to commemorate.
Okay. Mara tena hatukuja kucommemorate kama hivi, bali tunakuja kulalamika. Tunalalamikia, hawaoni mateso yetu, hawasikii kilio chetu, hawawezi kutusaidia. Why?
Yeah, hata kwetu saa hii hakuna network, hakuna network, watu hakuna mobility, hakuna hospitals. Sasa mtu akiumia huko hata hana haki ya kwenda hospitali, hana hospitali, hana network, hana chochote ambacho hata vya msingi kwa maisha ya mwanadamu hawana.
Network wanakata kwa sababu ya kuexecute ile genocide
Wengine waliuliwa na jeshi la Burundi kwa sababu wanataka kupita waende kutafuta chakula, wanauliwa, wamama wanauliwa, wanajeruhiwa kwa sababu ya kwenda kutafuta chakula.
Asanteni sana. Kuna swali na mimi nitaweza nikauliza, lakini kwa majina mimi naitwa Rugenza TV. Aje, mnajua government zinaua Wakongo huko, kuna militia ya Burundi, kuna militia hata ya Umoja wa Mataifa, wamoja wao wako pamoja ndani. Message gani mnaweza pea kwa government ya Burundi iache kuua Wakongomani wakiwa huko Kongo? Hata Watanzania wako ndani mpo mpaka saa hii, hata saa hii tunaongea vita iko ndani saa hii. Mimi ni journalist na ni kitu nashuhudia. Hata kwa wale wenye ambao waliuliwa, kuna mkubwa wangu mwenye tunatoka tumbo moja alikatwakatwa, Akachomwa, walimkula kama nyama choma. Hiyo mimi mwenyewe niko na hiyo ushuhuda, mkubwa wangu tunatoka tumbo moja. Sasa anaitwa Ntayobera Rugenza, ndio sisi. Sasa ni nini haswa mnaweza ambia government ya Burundi, government ya Tanzania, hata na Umoja wa Mataifa wanatuangalia hata mpaka hawashughuliki na shida yetu ya Wakongomani, sana sana kabila la Watusi la Banyamulenge ndio wanauliwa usiku na mchana. Ni nini haswa message mnaweza mkapeana ndio dunia mzima? Hapa tuko na majournalist wengi, kuna majournalist kutoka hapa Kenya, Citizen News, wengine wengine wote mko wengi. Peana message yenu ndio alafu dunia ijue kile ambacho kinaendelea huko milimani kwetu.
Hatukuja kwa sababu ya hatuambii Warundi tu, tunawaambia East Africa Community, tunawaambia ulimwengu mzima. Sisi si wakuuliwa, lakini ni wakuchungwa kama watu wengine. Tunatamani kuishi, tunatamani kuwepo. Hawa Warundi ni neighbors zetu, afadhali waache kutuua, afadhali washiriki katika kutuokoa.
I think reka mvuge gutya mu cy'iwacu, kamvuge mu Kinyamulenge.
Nasema aongee kwa Kiruga.
Acha niongee kwa Kiruga. Ndabwira abantu bose tuvuge, turiko turavuga i Burundi.
Nitaambia watu wote kwa sababu tunataja kuhusu Burundi.
Ni isoni zikomeye.
Ni aibu kubwa.
Nimba ushobora gushakira ibyo kurya kukwica umubyeyi nk'uwawe uhaye urengera.
Na kama unaweza kutafuta riziki kwa kumuua mzazi ambao ungestahili kumlinda,
Ibi bintu hazogera igihe
itafika wakati
habe n'Imana yaturemye
hata Mungu muumba
ntihaye ibirebera.
Na yeye hatazami tu hivyo.
Hari ijambo ry'Imana riza rivuga ngo urabikora nkakureka.
Kuna neno la Mungu lisemalo unatenda hivyo na ninakuacha,
ukibwira kuko duhwanye nawe,
na unafikiria ya kwamba tunalingana na wewe.
Ikavuga ngo ariko umunsi umwe
Na Mungu akasema kuna siku moja
ngo nzabishira ku mugaragaro.
Nitaweka hadharani.
Ni ukuri turababaye.
Tunahuzunika
kubona ababyeyi bacu,
kuona wazazi,
kubona bamushenge,
kuona mashangazi wetu
badafite naho boja kwa muganga,
bila kupata hata hospitali ambapo wanaweza kwenda.
Gavumenti y'u Burundi,
Serikali ya Burundi, Mungu wa mbinguni aweze kuwasamehe, lakini yale ambao wanatenda
Imana yo mu ijuru ibababariye, ariko ibyo muhaye mukora bizabakurikirana,
itaweza kuwarudilia nyinyi,
kubera amaraso y'abana b'Abanyamulenge,
kwa sababu ya damu ya vijana wa Nyamulenge
muhaye mushaka musanga iwabo,
ambaye mnatafuta kwenda kumwanga kwao,
mubizi neza ko ariho bavuka,
na mkijua ya kwamba huko ni kwao ambapo wamezaliwa, lakini kwa sababu ya pesa ambazo mmepewa,
ariko kubera amafaranga ni ukuri mukagenda kwica ababyeyi
na mnaenda kuua wazazi wetu.
Ibi muzovuga ngo mwari imandwa cyangwa ntimwari mubizi?
Je, mtajielezaje ya kwamba hamkuwa mnajua ama la?
Imana ibababarire.
Mungu awasamehe.
Second of all,
Cha pili,
we are crying for nation.
Tunatetea haki katika mataifa.
Ibi what everybody knows what is the situation. We are crying for help, crying for help in justice to help our parents. They have to have access for medical assistance. They have, imagine they are fighting every like 18 drone in the same small city. Imagine, everybody have to imagine if this one can be your mother, if this one can be your own brother and your own sisters, how can you do to bring it a peace? What can we do? We cry for you because you have opportunity to stop this. If you don't stop this, you are not thinking about a human being, because a human is a human like yourself. We are cry for children, young boy who have a pattern like your own. Why you want other boy, just people to be killed for no reason? Today you say we come to remember the hero. Our hero we come to remember today is somebody who took an action. He was working in government, but because his own people, his parents was being killed, his car was taken away, his house was burnt, he come, he take an action. That's why we come to remember here. And he gave his life for his own people. It's not one, it's many. But that one, he was stepping out to take an action. United Nations, we want you to take an action. God bless you for your understanding. I believe You understand. If you don't, just don't ignore like how you do every single day.
Asanteni sana.